الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Tunaendelea sehemu ya pili katika kubainisha takbira ambazo zasomwa katika siku ya au katika zile siku 9, siku 10 za mwezi wa Dhulhijja za mwanzo. Darsa iliyopita tulitaja aina ya kwanza ya takbira ambayo ni takbiru inaitwaje? Al-mutlaq, takbira iliyoachiliwa. Inasomwa wakati gani? Inasomwa wakati gani takbira iliyoachiliwa? Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja, zile ayamu tashriqi, masiku ya kula na kunywa. Sehemu gani tunaisoma takbira hiyo? Sehemu yoyote ile, sokoni, barabarani. Hiyo ni takbira ya kwanza, at-takbiru al-mutlaq. Sasa leo tutasoma an-naw'u athani, at-takbiru al-muqayyad, aina ya pili ambayo ni takbira iliyofanyaje, iliyofungwa, ay al-muqayyad bi adbari as-salawati al-khams, kwa maana ya zile takbira ambazo zimefungwa na baada ya swala tano, takbira ambazo zimefungwa na baada ya swala tano. Wayabda'u min fajri yawmi Arafa, na takbira hizi zilizofungwa na swala zinaanza kusomwa kuanzia ile alfajiri ya siku ya Arafa, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa ila asri akhiri ayami tashriq, mpaka tarehe 13 alasiri, mpaka alasiri ya tarehe ngapi? 13, pale ndio mwisho. Mkiswali alasiri tarehe 13, pale zile takbira zinakatika zinazosomwa baada ya nini? Swala. Wa huwa thalithu ashar, ambapo tarehe hizo ayamu tashriq, wa huwa thalithu ashar, tarehe 13 min Dhulhijja, siku ya mwisho maki tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Fa an Shaqiq bin Salama rahimahullah qala, imepokewa kutoka kwa Shaqiq bin Salama Allah mrehemu, amesema kana Ali radhiyallahu anhu, alikuwa Ali bin Abi Talib Allah mridhie, yukabbiru ba'da salati al-fajr, alikuwa analeta takbira baada ya swala ya alfajiri, ghadata Arafa, ile asubuhi ya siku ya Arafa. Thumma la yaqta, kisha hakati hizo takbira kuzisoma baada ya swala, hatta yusalli al-imam, mpaka aswali imam, min akhiri ayami tashriq, kutokana ile siku ya mwisho ya tashriq. Thumma yukabbiru ba'da al-asr, kisha analeta takbira baada ya swala alasiri. Basi naishia. Akhrajahu Ibn al-Mundhir wal Bayhaqi wa sahahahu an-Nawawi wa Ibn Hajar wa thabata mithluhu an Ibn Abbas, na pamethibiti mfano wake kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema asahhu al-aqwal, kauli iliyo sahihi zaidi, fi takbiri alladhi, kuhusu takbira ambayo alayhi jumhuru salaf wal fuqaha, wako juu yake jopo kubwa la wema waliotangulia na wanachuoni wa fiqh, min as-sahabati wal a'imma, kutoka na masahaba na maimam, an yukabbira, ni mtu kuleta takbira, min fajri Arafa, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami tashriq, hadi siku ya mwisho katika masiku ya tashriqi, aqiba kulli salah, na italetwa takbira hii baada ya kila swala, baada ya kila swala. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Taymiyyah. Wa qala Ibn Hajar rahimahullah, na amesema al-Imam Ibn Hajar Allah mrehemu, wa asahhu ma warada, na usahihi zaidi wa yale yaliyopokelewa, fihi, kuhusu hiyo takbira iliyofungwa na swala, ani sahaba, kutoka masahaba, qawlu Ali, ni qawli Ali ibn Abi Talib wa Ibn Mas'ud, annahu min subhi yawm Arafa, kwamba takbira hiyo itaanza asubuhi ya siku ya Arafa. Ukiswali salatul fajr unaileta hiyo baada ya swala.
Ila akhiri ayami Mina, mpaka mwisho wa masiku ya Mina. Akhrajahu Ibn al-Mundhir wa ghayruhu wallahu a'lam. Kwa hiyo utaleta hii takbira. Al-Allama Ibn Uthaymeen, Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akaeleza sasa namna kuileta hiyo takbira hiyo inayoletwa baada ya nini? Ya swala. Katika kitabu chake Liqa'u au Liqa'ati Albab al-Maftuh, suali nambari 97, mujalladi wa kwanza, ukurasa 55, akasema rahimahullah, wal mashru'u fi adbari salawat, na kilichowekewa sheria kuhusu takbira hizi baada ya swala tano, an ta'tiya bil adhkari al ma'rufa, Muislam azilete zile adhkari zinazojulikana, al ma'huda, zilizozoeleka. Thumma idha faraghta kabbir, kisha ukishamaliza hizo adhkari lete nini? Lete takbira. Wakadhalika almashru'u alla yukabbira an-nas jami'an, na vile vile jambo la kisheria ni kutoleta takbira watu wote kwa pamoja, bal kullun yukabbiru wahdahu, bali kila mmoja ataleta takbira kivyake yeye kama yeye. Hadha huwa almashru', hili ndilo jambo la kisheria. Kama fi hadithi Anas, kama ilivyokuja katika hadithi ya nani? Anas, annahum kanu ma'a an-nabi sallama, kwamba wao masahaba walikuwa pamoja na Mtume alayhi salam. Faminhum almuhl wa minhum almukabbir almuhallil wa minhum almukabbir. Kwa kuna watu walikuwa wanaleta tahlil na wengine wanaleta takbira. Walam yakunu ala halin wahid, na wala hawakuwa katika hali moja. Kwa huyu yupo katika tahlil, huyu yupo katika takbira, wako tofauti tofauti. Hili ndio jambo la kisheria, sio kama wanaofanya baada ya swala alafu anasemaje? La ilaha illa Allah, wanaleta ile takbira kwa pamoja, kwa jamaa, kwa sauti ya pamoja. Jambo hilo halijathibiti na wala halijafundishwa na Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ukishaswali salatu adhuhuri au asr au salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, leta astaghfirullah, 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 mara ngapi? Mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Unaleta zile adhkari zote, ukimaliza mwishoni ndio utaleta takbira. Kila baada ya swala, kuanzia asubuhi ya siku ya Arafa mpaka tarehe 13 baada al-asr. Wadah? Hilo ndilo jambo la kisheria ambalo walikuwa nalo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukishafahamu hayo, na hili ni katika mambo na ghafilika wengi katika watu. Kwa hiyo adhkari zako zitabadilika siku kuanzia hapo. Ni kujua sifatu at-takbir, zile sifa za takbira, sifatu at-takbir, zile sifa za takbira, unaziletaje zile takbira? Faqad thabata ani sahaba, pamethibiti kutoka kwa masahaba akthar min sigha, namna zaidi ya moja. Minha uthira an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka Ibn Mas'ud annahu kana yukabbiru ayyam at-tashriq, wa yeye alikuwa analeta takbira katika yale masiku ya tashriq, masiku ya kula, kunywa na kufurahi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wa sio a tena, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Sasa wengi yule wao wanaiacha, umesikiza tu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allah, hiyo kosa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Akhrajahu Ibn.